Unaweza ukaendesha Toyota Harrier kwa siku moja tu ambao utaamua kutumia shilingi 500 yako vizuri.
Nimeupokea kwa furaha kubwa zaidi. Seven Fruit ndio mchezo wangu mama naupenda kucheza sana.
pmbet.co.tz ili uweze kuingia kwenye kinyang'anyiro na kwenye familia ya washindi.
Hatari sana.
Na mtupo na mwalimu Yanga hapa ni mara baada ya kutamatika mchezo mwingine wa ligi kuu soka Tanzania bara, Young Africa dhidi ya Namungo, ushindi na alama tatu wanaondoka nazo leo. Nataka nipe mtazamo wake leo katika mechi ambayo ameitazama, lakini PMBet wanaendelea kusogezea mazuri kupitia nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Mwalimu, wananchi yuko wapi?
Niambie, Ally Kamwe umemuona kwanza?
Ally Kamwe yupo.
Yupo eh? Okay, sawa.
Bado alikwambia, niliona posti yake muda mchache tu bala zile mbili kuingia za mwanzoni kipindi cha kwanza, akasema kwamba na hapa ndo hatuna furaha, yani hatuna amani. Sijui alimaanisha nini?
Anasema hatuna amani kwa sababu tumeshinda goli chache zaidi.
Kweli hamna amani?
Kwa mfano, Namungo tumemfunga goli 3, na hiyo hakuna kipengele chochote leo cha refari, hakuna kipengele chochote cha mtu chochote ambacho cha malalamiko. Namungo anafunga goli 3, alistahili kufungwa goli 7, lakini kwa msaada wa Saidi Mlope refari ametunyima penalti 4 ambazo zikopo ni zaidi. Hiyo achana nayo. Lakini ndio zilikuwa stahili 7 leo.
7.
Refari zile penalti ambazo za kina Israel Mwenda, za kina Dennis Nkane, wangekuwa wanacheza Simba zile zote penalti.
Kweli?
Ni ukweli wa Mungu, wote tunafuatilia mpira. Lakini jambo kubwa kuliko lote, tumemfunga Namungo bila kupewa kadi nyekundu. Tumemfunga Namungo bila kupewa penalti. Simba amemfunga Namungo, anatoa Eric Mkombozi ili wapate magoli. Lakini haikutosha. Refari akaanza kuwapa penalti ili wapate ushindi. Namungo hajafungwa bila penalti. Kafungwa kwa mpira mkubwa zaidi. Lakini jambo kubwa kuliko lote ambalo mimi nimesema tuliamini kwa sababu hawa Namungo walikuwa wamefadhiliwa Dodoma, wamekaa karibia siku 4. Ndio wamekaa karibia siku 4. Tumempiga ambaye amemfadhili na yeye mwenyewe. Ndio maana unakuta mashabiki wa Simba kama hao akina Samu na wengine wanaumia kwa sababu waliamini, yes, waliamini kuwa eti Namungo anaweza kumzuia Yanga.
Walifadhiliwa.
Hakuna timu yoyote duniani na Afrika kwa wachezaji wa Yanga ambao tumesajili African class player, hakuna wa kuwazuia. Tumepata ushindi mkubwa zaidi. Sasa ushindi huu wa NBC tumemaliza. Lakini tuna mechi kubwa tarehe 18. Na hii ni habari njema, tarehe 18 mechi kubwa ya SADB Federation.
Mechi tarehe ngapi?
Ili uweze kwenda kimataifa ni lazima uwe bingwa wa SADB Federation. Mechi tarehe 18 ni mechi kubwa kuliko mechi yoyote.
Ya tarehe 15 umeivuka hapo mwalimu.
Tazungumza 18 mwezi huu. Yes, mwezi huu tuna mechi pale Tanga. Na hii ambao yes, hii ni mechi kubwa kwa sababu kitu kimoja.
FA finali.
Unapaswa kuelewa. Yanga katika msimu huu amevifunga vilabu vyote mara mbili. Hakuna klabu ambayo imefungwa zaidi yaani mara moja. Wote wamefungwa mara mbili. Simba amefungwa mara mbili, kafungwa Ngao ya Jamii, kafungwa ligi kuu. Azam kafungwa mara mbili, kafungwa fainali Ngao ya Jamii, kafungwa ligi kuu. Sio umeelewa? Hawa Namungo amepigwa kule kwao mbili na kuja amepigwa hapa tatu. Lakini JKT tumewafunga mara moja. Mechi ya pia ametoa sare. Kwa JKT kibaraka ambaye ametumwa ni lazima afungwe mara mbili kama wenzake alivyofungwa mara mbili. Sasa ndio maana tukasema mechi hiyo inapaswa mashabiki wa Yanga wote. Tunaenda kuvunja rekodi kubwa duniani. Mpaka sasa hivi tumepata mabasi ambayo yanaenda Yumkom Tanga, mabasi 35.
Tanga huko.
Target yetu tunahitaji mabasi 50. Kwa shabiki wa Yanga yoyote anahitaji kwenda Tanga siku ya tarehe 17. Alifuate DM, afuate kuna namba yangu, aniambie mwalimu nahitaji kwenda Tanga. Nauli ni kitonga, nauli ni shilingi 30,000. Hiyo ndio mechi kubwa. Kwa ajenda ya nchi kwa sasa hivi ni mechi kubwa ya Tanga ya SADB Federation.
Mechi kubwa mlobakisha au mechi kubwa FA?
Mechi kubwa kwa nchi hii na mechi kubwa barani Afrika ni mechi ya SADB Federation, kwa sababu ukiwa bingwa SADB Federation unaenda moja kwa moja direct katika mashindano ya kimataifa, si ndio? Lakini ukishika
Wewe si unachukua ubingwa lakini au una mashaka?
no.
Au una mpango mwingine mwalimu?
Target yetu ni moja. Kila kikombe ambacho tunachoshiriki msimu huu, either NBC, either SADB Federation, ni mali yetu. Tumekusanya vikombe vitatu, vimebaki vikombe viwili ambavyo vinatuangalia mbele. Ndio maana tunasema na tunaambia mashabiki wa klabu ya Yanga, tunahitaji wote kwa ujumla wote, macho sasa hivi ni Tanga. Tunataka tumpige kibaraka wa Simba JKT.
Ally Kamwe anamwita mshenga eti. Ana ushenga gani?
Unajua kwa sababu gani? Sikatumwa.
Katumwa?
Hapo anafanya tuweza.
Katumwa na nani?
Katumwa na ndugu yao Makolo.
Kwani mshenga ni JKT au kuna mshenga ndani ya JKT?
Sikiliza. JKT ni mshenga.
JKT.
Yes, ni mshenga.
Kumbe. Kwa hiyo Kuja kuchukua taarifa alafu anapeleka.
Anapeleka. Yaani tunahakikisha yani anatakiwa tumpige kipigo ambacho wakijitazama wote wanajeshi wote wanasema yes, tumepigwa na wananchi wenye hasira kali. Tunahitaji kuwashikisha adabu. Yaani tunahitaji kumwambia wewe Kibaraka, umekuja hapa kwa sababu umetumwa. Kama umetumwa lazima ukapeleke taarifa kwa wenzako, unatakiwa ustamanike. Yaani kila mmoja akikuangalia anafanya mama yangu, mama yangu. Ndio tutaenda kumfanya JKT.
Mechi tatu zimebaki.
Mechi mbili ligi kuu Tanzania bara zimebaki.
Mechi tatu zimebaki kwa Yanga.
Mechi mbili ligi kuu Tanzania bara zimebaki. Imebaki mechi kubwa ya Prison wa Jelajela ambao wamebaki ligi kuu Tanzania bara, wamebaki na Dodoma Jiji ambao wamebaki ligi kuu Tanzania bara.
Ya Prison na Dodoma.
Mechi mbili muhimu ambazo tunaenda kutangaza ubingwa mara 4 mfululizo katika msimu huu.
Kabla ya hizo kuna mechi ya dabi bwana. Mbona naona hamsha hamsha mitandaoni huko imekuwa kubwa sana. Hebu Samu njoo kwanza. Sasa hapo ndo wakati wenu sasa.
Sasa Samu,
Samu mnazungumza mnasema kwamba wanamkimbia Elie Mpanzu. Mimi nataka mwalimu hapo umwambie ni kweli mwalimu, na utujibu. Kweli mnamkimbia Elie Mpanzu?
kwanza jambo moja tuweke sawa. Inawezekana kuna watu wafuatilii. Mpanzu amecheza mpaka sasa hivi dakika 1016. Sio kama mnafuatilia.
Takwimu za Mpanzu.
Dakika 1016 ligi kuu Tanzania bara. Ana assist mpaka sasa hivi ana assist 4. Leo ninavyozungumza leo hii Max Nzengeli amecheza dakika 872. Ana assist 10 ligi kuu Tanzania bara. Assist 10. Yaani alicheza dakika chache ana assist nyingi kuliko huyo. Sasa hizo ni mambo ya kitoto. Yaani mchezaji ambaye amezidiwa namba mpaka na Ngoma. Yaani Ngoma ambaye yuko midfield ana goli 4, yeye Elie Mpanzu ligi kuu na goli. Lakini hata tuulize tarehe 8 Mpanzu hakuwepo Hesamu?
Alikuwepo.
Alikuwepo. Sasa kama tarehe 8 alikuwepo, akukimbia amekimbia. Samu usiogope.
Mimi nataka umuulize direct pengine. Eti Samu anasema kwamba kama Mpanzu alikuwepo na wanamuogopa, tarehe 8 wao walileta timu.
Samu atujibu. Samu
Kwa nini nyinyi hamjaleta timu na Mpanzu mlikuwa mnaye?
Unajua mimi madam, mimi ni shabiki wa tofauti kidogo. Ninaweza kawa nikaongea mimi nimenyooka kwa sababu mpira wetu unachezeshwa kisheria na kanuni. Kwa hiyo mimi sio shabiki oya oya. Mimi napenda sana kunyooka kwa sababu kwenye hiyo engo ina wenyewe wenye kuongea kwamba mimi Elie Mpanzu huwezi kucheza sijui bila mimi huaga hivyo sina. Nahitaji twende kwenye pitch tukautathmini mpira jinsi ulivyo. Tunaangalia game zikoje, Yanga leo amedeserve kushinda vipi kwenye engo ya ushabiki kufia timu. Mimi huko sipo.
Sawa, lakini ukitazama kiwango cha Elie Mpanzu, takwimu alizosema mwalimu hapa na Maxi Mpia Nzengeli kamfananisha na Max.
kashavuka yeye.
Akatoa takwimu za Max pamoja na Elie Mpanzu. Kwako unamwona pengine Mpanzu ni mchezaji tishio sana, pengine Yanga wakaja na hofu juu yake?
Elie Mpanzu ni mchezaji mzuri sana, lakini huwezi leo hii ukamwingiza kwenye kategori ya aina yoyote ndani ya ligi yetu kwa sababu ametumika nusu msimu. Na Maxi Mpia Nzengeli lazima uende kumheshimu kwa sababu ana msimu wake huu ni wa pili na kuna vitu ameshavifanya vitu vingi vizuri sana. Kwa hiyo ukisema umuingize Max Nzengeli pamoja na Elie Mpanzu ni difference kabisa kwa sababu huyu tayari ana misimu miwili na kuna vitu vina impact kubwa sana kwa Maxi Mpia Nzengeli. Ni engine ya Dar es Salaam Young Africans. Sasa ukimchukua Elie Mpanzu ukamwambia ndio bora kwa Maxi Mpia Nzengeli, takwimu pia za kukataa. Kwa hiyo mimi ndio maana nikakwambia mimi ni shabiki wa tofauti kidogo. Huwa nimevaa jezi ya Simba lakini napendaga kuongea fact. Mimi opinion huwa sizitumii. Kwa hiyo tunajaribu kuongea mpira kwa sababu tunajaribu kuwapa faida watu wengine ambao hawajui kitu ambacho kinaendelea.
Huyu si tumpe nauli kabisa huyu.
Kwa hiyo mimi huwa sipendagi sana kusema kwamba hivi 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 na kwa story.
Chukua na Samu, chukua nauli.
Barikiwe sana. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mimi ukiniuliza kuwapa faida wengine pia ambao hawaelewi. Nilikaa na mtu pembeni wakati katika mpira wa leo, nikamwambia mchezaji man of the match leo atakuwa ni Maxi Mpia Nzengeli. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia okay. Angalia jinsi mbele anavyoisumbua ngome ya Namungo FC, ameenda kutoa assist na amefunga goli. Na angalia hata goli alilokwenda kutoa assist Kibwana Shomari. Ile yeye ndo alikuwa mtu wa tatu kwenda kutoa pasi kwa Shomari Kibwana. Shomari Kibwana akaitia ndani ikamkuta nani?
Bwana Shomari nao umenogewa nani na Simba sana.
Prince Mupeme Lodudo.
Kibwana Shomari.
Kibwana Shomari, sorry. Kwa hiyo ina maana kwamba ukimwangalia alikuwa na deserve leo kuwa man of the match katika mechi ya leo. Kwa hiyo Tukijaribu kuongelea ushabiki, mpira wetu ndio maana huu leo unafikia hapa. Hadi viongozi wakubwa wanasema kwamba tunashindwa kutimiza kanuni zetu kwa sababu ya
Tumefunga safari kwa jambo moja tu, kumkabidhi mshindi wa gari aina ya Nissan X-Trail kupitia promotion ya Royal Win Plus. Ulijisikiaje bwana ulipopewa taarifa kwamba umeshinda gari aina ya Nissan X-Trail kutoka PMBet?
Niliona kama ni message fulani za mtandao ambazo ni za kitapeli, za uongo labda. Lakini vile mlivyokuja kunipigia simu mara ya pili, nikajisikia furaha sana, nikaona ni kweli hili jambo linawezekana.
Popote pale unaweza ukaletewa na wewe gari yako. Cheza sasa kupitia tovuti ya pmbet.co.tz.
beba hivi vilabu viwili. Yaani wewe kiongozi kweli unatoka public na kuongea habari kama hiyo. Unashindwa kusimamia sheria. Unashindwa kusimamia sheria eti kwa sababu unaviogopa vilabu viwili. Hapana, shikilia sheria yako. Mimi nimewekwa kuiongoza mpira kwa sababu ya kanuni na sheria. Sheria zipo 17, kanuni tunatengeneza sisi wenyewe. Leo hii umetuambia kwamba umeenda kuahirisha mechi kwa sababu mechi ya mchezo wa dabi kwa sababu ya kuna viashiria vya rushwa, kuna vitu ambavyo vinasema kwamba ukosefu wa amani, si ndivyo? Na ukaandika kwenye paragrafu barua ya bodi ya ligi kwamba hatuto kwenda kucheza, hatutapanga ratiba ya hiyo mechi mpaka kwanza tuwe na ushahidi wa vile viashiria. Leo hii tunaenda kupangiwa mechi tarehe 15 ya mwezi wa 6, lakini bado hatuna vile evidence ya vile vipengele ambavyo umesema kwamba tunasimamisha mechi kwa sababu hivi vitu mpaka twende tukapate ni nani ambao walikuwa wameenda kuwanyima Simba haki yao ya msingi, si ndivyo? Sijawahi kuona kwenye dunia hii eti uende ukatoe judgment, ukatoe hukumu bila ushahidi kukamilika. Sijawahi kuona jamani, Mungu wangu. Leo hii unaenda kutoa tarehe ya mechi bila kuwashirikisha wale watu ambao wamepata hasara ya kukata viingilio, kuwajulisha jamani, yetu tumepanga tarehe ya mechi, utaratibu wa nyinyi kuingia uwanjani itakuwa ni 1 2 3. Jamani, hii mpira wetu unakwenda wapi?
Kwa hiyo Sam, ni dhahiri kwamba kwenye tukio hili bodi ya ligi ndio wanastahili lawama zaidi,
Na naamini mimi Yanga hawana shida, Simba hawana shida, wao ndo wamepuyanga. Na Yanga wanaposema hatuende kucheza, inabidi waje na utaratibu mzuri wa kuhakikishia Yanga ni kwa nini ile mechi imeahirishwa. Waje na ushahidi. Mpaka sasa hivi watu wote na maana wenye akili timamu wanabaki midomo wazi. Ni kwa nini leo hii wanatoka kutoa tarehe bila ushahidi haujakamilika? Kwa hiyo mimi naamini kabisa Dar es Salaam Young Africans wapo tayari kucheza mechi, lakini kuna baadhi ya watu wajiuzuru. Mimi naamini hicho. Watu wakijiuzuru, Yanga hata kesho wako tayari kucheza ile mechi.
ambao na wewe unaona kabisa wanastahili kufanyiwa.
Wanatuharibia ndio. Wajiuzuru. Iko wazi. Kwa nini mnatupelekea? Yaani mtu unaibuka nyumbani kwako kujaribu kushika utaratibu ambao hawaeleweki. Kwa hiyo mimi naungana na Yanga kuto kucheza hii mechi, wana haki ya msingi sana, kuna kitu wanakitafuta. Sasa ukija shabiki ambaye wewe ni mfia timu, unaweza ukaniona mimi ni mamluki, unaweza ukaona labda mimi natumwa, lakini mimi naangalia hizi kanuni tunazipeleka wapi? Basi haina haja ya kutunga kanuni zetu.
Mwalimu, mambo hayo.
Huyu mwanangu umesikia?
Una lolote hapo la kumpatia ama nauli nini?
Mwambie Samu. Mzee Lage alikosea kusema mashabiki wa Simba wote mambumbumbu. Kuna akili mmoja huyu hapa. Chukua nauli hapa, chukua nauli, kanywa maji.
Kama kaongea kwa hisia kali.
Sababu umesikia? Kwa sababu wote tunafahamu watu huu mpira huu mpaka umefika hapa tumepambana sana. Hawa kina Samu wanaongea, sina zongea, manake tunahamasisha mashabiki kuja uwanjani. Kwa hiyo mpira sio mali ya bodi ya ligi kama unavyofikiria. Hii ni mali ya Watanzania wote. Na Watanzania sasa hivi wanajua. Ukimuonea pale mtu anafahamu, pale ukimpendelea mtu anajua. Kwa tafsiri ya haraka haraka alichozungumza ni sahihi. Na mimi nataka nikwambie, wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wamezungumza kwa sauti. Kwa sauti kubwa, yani wabunge ambao ni wawakilishi wa wananchi wamezungumza, lakini bodi ya ligi wamepuuzia mpaka wabunge. Hiko ni kiburi cha namna yapi? Ndio maana tukasema kwa tafsiri ya haraka haraka, kwanza wajiuzulu kwa ajili ya manufaa ya mpira wa nchi hii. Lakini watu wanataka kujiuzulu, wanaendelea kukaa. Kuna nini bodi ya ligi, kuna nini TFF? Akati wabunge wamezungumza na dunia wamezungumza. Na kabisa unaonekana hapa kuna watu wamezulumiwa. Kuna mtu ametoka Marekani, amekata nauli yake, amekuja kwenye dabi. Huyo mtu unamlipizaje hizo nauli na kadhalika? Alafu unapanga tu eti ratiba tutacheza mechi tarehe 15. Lakini umeshakashifu watu, umeweka kashfa katika mpira, kuna rushwa, kuna uvunjifu wa amani. Ni nani wasafishe hao watu? Ni nani wasafishe? Ndio maana tukasema kama mlimuelewa Msukuma alisema hivi, mbunge wa Geita Vijijini alisema hivi, hii bodi ya ligi hii kuna watu wanapendelewa. Hizi kamati ziko kimchongo mchongo. Na akasema hivyo kindugu ndugu. Na mimi nataka nikuulize, kamtafuteni kiti manager wa Taifa Stars ni nani?
Na kaka na pale TFF ni nani?
Shukrani bwana mwalimu.
Karibu tena.